Chache baada ya kundi la Chalbi Dawa Muslim Group kuandamana wakishinikiza watoto wa kike kuruhusiwa kuvaa hijabu shuleni Maikona, kaunti ya Marsabit, wazazi wa shule hiyo wamejitokeza kupinga vazi hilo. Wazazi siku ya Jumatatu wamejitokeza kupinga hijabu wakisema kwamba hawataki mfarakano katika shule ya msingi ya Maikona. Wakiwa wanaimba nyimbo na kuandamana kwa amani, wazazi hao waliliambia shirika hilo la Chalbi Dawa Muslim kuleta chakula cha msaada kwa watoto hao badala ya kuleta vazi linaloleta ubishi shuleni.
Tungependa kuwajulisha hawa wafadhili ya kwamba watoto wetu wana shida ya njaa huko nyumbani, na tungeomba watumie pesa walizochanga kwa kuwapa watoto wetu lishe dharura, sio kuleta mafurugu na maandamano shuleni.
Wakizungumza na wanahabari mjini Maikona, kwa pamoja wazazi hao wanasema kwamba wanashuku nia na lengo la kundi hilo linalojaribu kulazimisha hijabu katika shule ya umma japo inafadhiliwa na kanisa Katoliki parokia ya Maikona. Aidha, wanasema kama jamii ya Gabra wanapinga kuletwa kwa hijabu miongoni mwao kwa kile wanasema itatofautiana na mila ya jamii hiyo.
Kitu ambayo tunaongea sisi ni Gabra na tuko na tradition yetu. Kati iko Waislamu pia, iko Wakristo pia. Kuna mambo ambayo watu wetu hawapendi, desturi yetu hataki. Hii pia hatakiwi na watu wetu, wanashangaa iko ni nini. Kwa hivyo hii hijab sisi hata tuongee zaidi mambo ya huyu ni fulani, huyu ni fulani, lakini kile hatutaki inaweza tunaigoba, tunashuku ni nini kwanza, hatujui. Sijui kama nifahamu hiyo mambo, hatujui, hatufahamu. Sasa tunasema hijab iwachiliwe. Ya pili, hata wazee wetu hawa wazee wameamua, wamesema kwamba haya mambo isiingie kati yetu, tuishi na Waislamu vizuri. Waislamu ni wandugu wetu, tunaishi pamoja, tukiishi na amani, lakini hijab tuwache kabisa.
Na tunafikiria hii si shida ya nguo ya hijab peke yake. Kama Waislamu wanasema ni sheria yetu wanafunzi wavae hijab, na Wakristo wanasema ni Catholic Sponsored School haikubali, na hawa wanasema ni lazima tutaendelea kuvaa. Na wakisema lazima, hata we bila shaka utafikiria mambo mengine.
Kwa pamoja walifanya maandamano hadi afisi ya naibu kamishna wa kaunti kule Maikona, ila hakuwepo afisini. Msaidizi wake Leonard Kamau amewataka wazazi hao kuwa wapole na kuwaruhusu wanafunzi kufanya mitihani yao ijao hivi karibuni bila tashwishwi. Kamau amesema suala hilo litawasilishwa kwa naibu wa kamishna wa kaunti kisha Wizara ya Elimu ili liweze kujadiliwa kwa kina na uamuzi kuafikiwa.
Nimesikia, nimekuja kwa mikutano yenu ya shule na nikaona uamuzi wa wazazi. Ile kitu ya muhimu ni tukumbuke tuko msimu gani. Tuko msimu wa exams. Na hiyo ndio hata nilikuwa nimesema kwanza tuachane na hii maneno, na tuliongea hata na county. Hii maneno tuachane nayo, tu prepare watoto wetu kwa exam. Kwa sababu hata tukifanya nini, kuwe hijab, kuwe haziko, kile mtoto atatoka nayo ya kumsaidia maishani ni ile elimu atatoa huko kwa shule.
Wazazi tuliozungumza nao wakiwemo Waislamu wamekataa vazi hilo kulazimishiwa miongoni mwa wanafunzi. Shule hiyo imekuwepo kwa miaka 54 sasa na wanafunzi wote wamekuwa wakivalia sare sawa hadi muhula huu wa tatu ambapo swala hilo liliibuliwa. Wazazi sasa wanahofia kwamba huenda sakata hii ikaathiri matokeo ya mitihani ya kitaifa mwaka huu.
Katika shule wanafunzi hao wenyewe wanafikiri kama wazazi, hata wanasikia kitu gani inaendelea, na hata hawa wameshinda kusoma, imeaffect hawa kabisa, na mtihani inaendelea saa huu, na tena mwisho wa mwaka huu utaona matokeo hayatakuwa mazuri, kwa sababu hata hawa wako na shida kama wazazi wao.
Mwenyekiti wa parokia Maikona Jeremiah Tuye ameshangazwa na kwamba kanisa liheshimiwe na wala msimamo wa wazazi shuleni hauheshimiwi katu. Anasema licha makubaliano miongoni mwa wazazi kuwa swala hilo lijadiliwe mwaka ujao ili kuwaruhusu wanafunzi wafanye mitihani, kundi hilo ambalo linadaiwa kwamba halina watoto katika shule hiyo liliandaa maandamano kushinikiza hijabu.
Sisi kama kanisa Kusema kweli tumechangia kuendeleza elimu katika sub-county hii hata na area hii. Kama kanisa Katoliki tumeanzisha hii shule 1969 na ni 54 years. In this school we have produced many, many very prominent people. Na mpaka tuheshimiwe. Kanisa mpaka iheshimiwe. Na mpaka leo, even recurrent expenditures, however small, kanisa letu hapa Maikona inachangia kusaidia hii shule yetu ya Maikona. Sijui ni kwa nini hatuheshimiwi. Hapo mbeleni kanisa letu pia tulitaka kuwa na mchoro huku ndani ya class na huku kwingine, kwa sababu tunaona hii ni shule yetu. Lakini board ilisema hapa tunaishi na Waislamu na wengine, kwa hivyo haistahili, hebu tutulie. Tukamwambia, tukasema okay, ni sawa, kwa sababu hata tulikuwa tunataka tuweke hii sanamu ya Maria hata huko, lakini walipotuambia tunaishi na Waislamu mpaka tuheshimu, tukasema ni sawa, hivyo hakuna shida. Tukasema ni sawa sawa, acha tufanye mambo yetu kanisani, ya kidini tufanye kanisani. Hata hawa wengine wa Gabra wako na hata mila yao, kila mwezi, kila wakati mwezi unaandama, wanakuwa na sherehe wanafanya. Kuna vitu wanaweka huku kwa forehead. Bodi ilikuwa imewaambia hii ni huko kwenu, lakini wakifika hapa mpaka watoe. Hiyo wamekubali na ni maneno ya shule number 1. Sasa hii hata hii ya Waislamu si geni, si nothing abnormal. It's just like that. So if the board decides we are living with the Muslim, I mean the Christians and others, so let us not do it. Then the people should respect. Other kanisa mpaka watu waheshimu.
Wazazi hao wameapa kusimama imara na mwalimu mkuu wa shule hiyo licha ya vitisho anavyopokea.
Nasisitiza bado, yeyote yule akona nia ya kuvuruga amani ama uhusiano kati ya wazazi wetu wa Maikona, nawaambia poleni sana, hamutafaulu. Kumbukeni wengine wenu mliweza kupitia hii shule na ni wamishonari ndio waliwaelimisha hadi mkafika nafasi mliopo sasa. Jambo la kuingilia maneno ya kumwandikia mwalimu wetu barua na kumshurutisha, haya maneno muyaache.
Andrew Abudho ni mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hiyo na anasema kwamba kama bodi hawakuhusishwa kuhusiana na swala la hijabu kuvaliwa shuleni. Anasema kwamba kundi hilo lilizungumza na mwalimu mkuu pekee ila hata wazazi hawakushauriwa. Kutokana na hilo, bodi hiyo ilipiga marufuku hijabu ikisema kwamba si sare ya shule hiyo. Abudho anasema swala hilo limezua ukosefu wa nidhamu miongoni mwa baadhi ya wazazi na hata wanafunzi.
Hii mambo sasa imeanza kuingia kwa shule. In the sense, mimi naambia mwalimu anatoa mtoto hijab, lakini mimi naambia mtoto yangu vaa uende nayo. Ikafika mahali that heshima hapa sasa imezoroteka kabisa. But after also we have agreed that tukubaliana na kama board, tukaita wazazi pia. A meeting, big meeting. In that meeting also community wakakubali. But in the same meeting, on the same day of the parents meeting, wengine pia wakatoka. Wakasema haki yetu, hijab. Wengine wakasema it is, you, I don't know, they use some other Islamic terms like takbir.
Sarah Peter ambaye ni mwanachama wa bodi hiyo anasema kwamba kati ya wanachama 14, wanne ni Waislamu na wote kwa jumla walikubaliana kuwa hakutavaliwa hijabu katika shule hiyo. Anawataka maafisa wakuu wa elimu katika kaunti hii kutoegemea upande wowote katika suala hili.
Since I was also educated in this Maikona Primary, since I have seen nobody, even Muslim students, have never used hijab here. But this one, there is an hidden agenda in this Maikona Primary that this Jalbidawa group are using force to divide the Gabra community and to bring conflict between Christians and Muslims here. You board members, all of you are Christian, but we are all not Christian. 4 board members are Muslims there. We are 14 board members in Maikona Primary. If you go to Maikona Primary right now, we are 14 board members. 4 of them are Muslim, and I think 4 is a good representation of Muslims. The board, when they were selected, it was not selected as religion. The parents sat and they decided to choose everyone, whether you are a PTA, whether you are a class representative. The board was not chosen according to religion.
But now this thing has brought a lot of conflict. Even we as a board, we are very fearful that the school is run, yes, the school will be run by board, but now they are intimidating the head teacher, using their powers to intimidate the head teacher of the school, telling him, "You will be sacked, sijui you will be." Many, many things are happening here around.
Suala la hijabu limekuwa likizua utata hasa katika shule zinazofadhiliwa au kudhaminiwa na makanisa humu nchini. Katika shule ya Kiwanjani Mixed, kaunti ya Isiolo, suala hilo lilizua mabishano makali tangia mwaka 2014 mahakamani hadi mwaka 2019 wakati mahakama ya juu zaidi nchini ilipopigilia msumari wake wa mwisho. Naibu gavana wa kaunti ya Isiolo wakati huo, Simba Guleid, alikuwa amependekeza kwamba wasichana wa Kiislamu waruhusiwe kuvaa hijabu na suruali ndefu nyeupe wanapokuwa shuleni. Shule hiyo ambayo inadhaminiwa na kanisa la Kenya Methodist ilikataa ombi hilo na suala hilo kukwenda mahakamani. Mahakama Kuu iliamua kwamba shule ina uhuru wa kuamua sare zake na ikawa pigo kwa wale waliokuwa wakishinikiza hijabu shuleni. Kisha ubishi uliendelea hadi mahakama ya rufaa ambayo kwa upande wake ilibatilisha uamuzi wa mahakama kuu kwamba wanafunzi wasibaguliwe kwa misingi ya dini yao. Kanisa la Methodist lilikwenda katika mahakama ya upeo nchini kupinga uamuzi wa mahakama ya rufaa. Mahakama ya juu nayo ilibatilisha uamuzi wa mahakama ya rufaa na kuagiza shule zote nchini, hasa zinazomilikiwa au kudhaminiwa na dini, kufanya mazungumzo kati ya bodi na wazazi ili kuafikiana kuhusiana na sare rasmi za shule. Kutoka Maikona, kaunti ya Marsabit, mimi ni Machuki Danson.